Naona mtu ambaye moyo wake una maumivu mengi kwa sababu ya watoto. Moyo wake una maumivu na majeraha mengi kwa ajili ya watoto. Watoto wamekuwa sababu ya maumivu yake. Watoto wamegeuka kwa sababu ya huzuni yake. Maana alichotarajia kwa watoto si anachokiona. Amekata tamaa. Lakini Mungu anasema wakati huu anataka kufanya mabadiliko makubwa ndani ya uzao wako. Njoo mbele, usiogope. Yamashakarababa, yamashakaraba. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, yupo kazini, yupo kazini, yupo kazini. Ninaona watu katika ulimwengu wa roho ambao nao wanalia pia, nao nafsi zao zinalia. Ni kwa sababu walienda hatua fulani katika maisha ya wokovu, wakaenda katika viwango fulani vya kiroho na vya ushindi. Sasa wanaona mambo ambayo walikuwa wameshayavuka, mambo walikuwa wameshayaacha, mambo ambayo walikuwa wameshayashinda, sasa yamerudi tena maishani mwao. Wanasurago nayo, lakini hawayashindi tena kama zamani. Hawapati ushindi tena juu ya mambo yale yale kama zamani. Ulikuwa umeshavuka, ulishakwenda viwango vya juu. Kuna mambo ulikuwa ni historia, ulishayashinda, yalishaondoka maishani mwako, sasa yamekurudia tena. Kuna hasira ulikuwa huna, zimekurudia tena. Kuna dhambi ulikuwa huna, zimerudi tena. Kuna tamaa ulikuwa huna, zimeshaondoka, zimerudi tena, na mambo mengi mbalimbali. Na naomba na wewe uje, kuna nguvu ya urejesho iko mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu ya urejesho iko mahali hapa. Ramashakarabosaka. Hauko kama ulivyokuwa, na hilo jambo linakuliza. Unapokaa ukatulia peke yako, linakuliza. Unasema, mbona sikuwa hivi? Mbona sikuwa hivi? Nini kimenitokea? Mbona sikuwa hivi? Nini kimenitokea? Yuko mtu ambaye puani mwake ni kama kuna kitu anakihisi, ni kitu hakionekani, hauwezi kukishika, si kitu ambacho ni halisi, lakini unaposikia ni kama kitu halisi. Unasikia kama kuna kitu fulani kigumu kimeingia, kama vile ambavyo inaweza kuingia punje ya mbegu fulani, harage au jambo lolote au mbegu yoyote ile, lakini si mbegu, huna mbegu iliyoingia, lakini kuna kitu kimeingia. Ni shambulio la nguvu za giza, ni shambulio la nguvu za giza. Umekisikia siku kadhaa sasa, hasa ndani ya wiki hii. Naomba yule mtu asogee hapa mbele. Mungu anakufungua dua alikuwa amekuonea. Ramashaka ya baba baba ya mashaka raboseke. Bwana Yesu, ninasimama katika mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, kwa amuru nguvu ambayo ilikuwa inataka kuua uwezo wa kunusa ndani ya mama huyu, uonevu wa kila namna, na kuamuru achilia katika jina la Yesu, na kuamuru achilia katika jina la Yesu, na kuamuru toweka katika jina la Yesu. Huna mamlaka tena. Get out in Jesus name. Get out in Jesus name. Get out in Jesus name. Ramashakarabosaka. Inua mikono yako weponi mwa Bwana. Mungu yuko mahali hapa, kila mmoja kwa jambo ambalo amekuja kwa ajili yake. Nimetaja mambo kadha wa kadha, na katika hayo niliyotaja kuna jambo wewe umekuja mahali hapa, pengine mawili matatu, lakini kuna watu nimesema wengine hawako mbele, wako bado wako kule nyuma, wana magonjwa ambayo hata wao wanashangaa, kwa nini hii hali ya kuugua magonjwa yasiyoeleweki imenikamata? Mbona nilikuwa mzima? Mbona nimesema kuna roho za magonjwa zimetupa ndani yako na wengine zimetupa ndani ya nyumba zao. Ninaomba wale ambao wameingilia na hali ya kuonewa na magonjwa waje mbele. Kuna neema ya uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai. Ramashakarabo. Inaharibu mamlaka, inaharibu mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anarejesha maisha yaliyokuwa ndio maisha yako, yanakurudia tena.
Maisha yaliyokuwa ya kwako ndio yanakurudia tena. Bwana akurejeshea, Bwana akurejeshea, Bwana akurejeshea. Nataka mapepo yote anisikie. Nataka agenda zote za shetani zinisikie. Nataka mamlaka za kuzimu zinisikie. Nataka mamlaka za kichawi zinisikie hapa. Mamlaka za kichawi zinisikie navyoongea, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Yakaraboseka ya baba baba, yale maonevu yote yaliyokuwepo, yale maisha bandia ambayo adui alivika watu, yale maisha bandia, zile sura bandia, zile sura bandia, yale maisha bandia, yale maisha bandia, yale maisha bandia. Kuna mtu miguu yake nasikia ganzi, anafikiri ana changamoto ya kiafya, lakini kuna vitu vimevalishwa miguuni pake, kuna vitu visivyo halisi viko kwenye miguu. Nasema kwa mamlaka, naomba huyo mtu aje hapa mbele, asogee karibu na mimi hapa. Ile mtu ambaye ana ganzi nyingi kwenye miguu ambayo hasa imetokea katika siku za karibuni, njoo hapa karibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna vingine si vya kawaida, kuna vingine si vya kawaida, ni agenda ya yule mwovu, ni agenda ya yule mwovu. Naam, naam, aishivyo Bwana, aishivyo Bwana, aishivyo Bwana, aishivyo Bwana, aishivyo Bwana. Ewe nguvu za kutumwa, nguvu za kutumwa na yeye aliyekutuma, ninawapiga wote na waharibu wote na washambulia wote na wateketeza wote katika jina la Yesu. Haya, moto, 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 moto. Miguu inawaka moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Hamkai tena, hamkai tena, hamkai tena. Ungua, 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 ungua kuanzia nyayo za miguu, ungua, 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 ungua. Miguu bandia, miguu bandia, miguu bandia, ungua, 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 ungua. Naomba mtu mmoja mwekee mkono kwenye miguu pale. Kwenye miguu, nasema miguu. Mighty name of Jesus. Haya, ungua, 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 nimewaona. Ungua, agenda zako nimeziona. Ungua, ungua, ungua. Hakuna pressure, hakuna chochote, ni mapepo, ni mapepo, ni mapepo tena ya uchawi. Toka, toka, toka! Nimesema toka, nimesema toka. Yeah. Yes, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Haya, kwenye miguu hiyo mnafanya nini? Kwenye hiyo miguu mnafanya nini? Mnafanya nini? Mnafanya nini? Haya, naagiza moto, moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu. Miguu, weka mkono kwenye miguu pale, mwekee kwenye miguu. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Nimewaona, sio ganzi ya kawaida, ni uchawi, ni uchawi, na uvunja na uharibu. Agiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, toka, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, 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 moto unawaka, moto unawaka, moto umeshawaka. Moto wa Mungu, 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 moto wa Mungu. Aya, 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 aya. Achia, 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 achia. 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 Achia katika jina la Yesu. Haya, toka. Mwachie huyo. Naomba mhudumu mmoja aje hapa mhudumie huyo. Njoo. Rabakashaka. Kulikuwa na shambulio limeshindwa. Limeshindwa. Kila shambulio la yule mwovu limeharibiwa. Agenda za yule mwovu zimeharibiwa. Yes. Fire of the Holy Ghost. Fire! Fire! Fire!
Fire! Fire of the Holy Ghost. Cha siku nyingi ulidhani hutajulikana, ulijificha muda mrefu, ulidhani hutajulikana, umejulikana leo. Ya. Miguu hii leo, agenda yako mwovu imejulikana. Achia miguu hii, achia miguu, achia miguu, achia miguu. Mighty name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Inua, funika macho yako, funika macho yako. Pale ulipo, neema ya Mungu inakukuta huko. Pale ulipo, nguvu za Mungu zinakukuta huko huko. Elekeza moyo wako kwa Mungu, nguvu za Mungu zinakukuta huko huko, katika jina la Yesu.